Kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho njia haki, uzima kifoni, uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi kukusifu sana, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali, na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu sana.
Haleluya. Naomba niombe. Mungu wetu, mfariji wetu, Baba yetu uliye mbinguni, tizama tuko mahali hapa Jehova. E Mungu wetu, tunakutarajia wewe. Wewe ndio mfariji wetu, wewe ndio ngome yetu, wewe ndio uzima wetu. E Bwana, umetukusanya hapa Mungu kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu, lakini mfalme ni kwa ajili ya upendo wako ambao umeweka ndani ya mioyo ya watu wako hawa. Jehova, tizama tuko mahali hapa, tunatarajia nguvu zako, tunatarajia uwezo wako na ulinzi wako. Endelea kutawala makutano haya katika jina la Yesu nikiomba kushukuru, amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. Ningeomba nisemepo maneno mawili matatu ambayo yanaweza kutusaidia, yakanisaidia, yakatusaidia. Nasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 ukianzia mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema, Waebrania 13 mstari wa 14. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Bwana asifiwe sana. Kwamba ni kweli hapa duniani hatuna mji wowote ambao tunatarajia kwamba tutakaa hapa hapa duniani, bali kuna mji mwingine ambao tunao utarajia hapo mbeleni. Ndiyo maana kila mtu hapa huwa kanisani anachumilia kwenda kumwabudu Mungu wake ili angalau apate huo mji udumuo. Bwana asifiwe sana. Lakini kikubwa ni kwamba ni kipi ambacho kitanifanya sasa nipate kuupata huo mji udumuo? Ni namna gani? Kumbe ni jitihada zangu mimi hapa, mimi mwenyewe jitihada zangu katika kumtafuta Mungu, katika kufanya ibada ndizo zitakazonifanya mimi hapa nipate kuuona huo mji udumuo. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na hivyo, muda mwingine Ibilisi au shetani naye yupo karibu sana, naye akitaka kukuvuta nyuma usiuone huo mji. Lakini nini kitakachokufanya utoke? Na tunaposema labda Ibilisi, tunategemea zamani tulikuwa tunafikiria kwamba basi ni shetani, huyo shetani ana mapembe, sio ana nini, ni nadharia mbalimbali ambazo kichwani tulikuwa tunajenga vitu ambavyo sivyo. Kumbe naomba mimi nielewe kwamba Ibilisi ni matendo yoyote yale mabaya. Matendo yote yale mabaya wewe mwenyewe ambao unaona ili nalolifanya kwa mwenzangu sio baya, hilo sio shida. Ambao unaona ili ni baya kweli kwa mwenzangu, ningetendewa mimi hii kitu nisingefurahi. Kwa na wewe mwenyewe hicho kitu usikitende kwa mwenzako. Kile ambacho unatarajia wewe utendewe, na wewe kitende kwa mwenzako.
Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na hivyo, na nisingesoma mstari wa 16 ambao unasema hivi: lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Narudia tena, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezao Mungu. Amina. Sadaka, najua hapa tumekusanyika ni kwa ajili ya upendo. Inawezekana mwingine kweli mwenzetu ameona amefiwa, basi nikamwone. Najua tu ni upendo, ni sadaka ya kwako binafsi ambayo umekuja kuitoa, tofauti na ile sadaka kwamba wewe mtu unajua tu kwamba sadaka ni hela, nikatoe tu kwenye kikapu cha kanisani, hiyo ndio sadaka. Ila kwenda kumtembelea ndugu yako unaona hiyo sio sadaka. Kumbe sadaka ni kama hizi pia. Mungu anazifurahia sana sadaka ya kwamba ujitoe kwenda kumwona mwenzako kama ulivyofika mahali hapa. Mimi nasema Mungu akubariki sana kufika mahali hapa, na usijifariji sana kwa sadaka ya kanisani kwenda kutoa kanisani, wakati kwa mwingine wewe hutaki kwenda kumtembelea huko, wala uende kumfariji au unachukizana na nyumbani mwako, lakini wewe kanisani ni kutoa sadaka. Hiyo sadaka inaweza kugeuka kuwa laana tena kwako. Yeye Mungu asifurahishwe kabisa na hizo sadaka ambazo anataka wewe yani upende, akuone mchungaji, akuone si mzee wa kanisa, akuone nani kwamba unatoa sadaka pale, basi ndio wanasema huyu ndo ametoa sadaka nzuri. Hapana, sadaka iliyo njema ni hii ambayo nimesoma kwa mstari wa 16 ambapo nasema hivi: lakini msisahau kutenda mema. Moja ni kutenda mema. Najua kutenda mema ndio Mungu mwenyewe. Nimesema kutenda mabaya ni shetani. Wewe ukitaka kama usisumbuke kama shetani nitamjuaje mimi sasa? Mbona mimi hapa sijui vizuri kusali? Mtamfahamuje huyu shetani? Mtamfahamuje shetani? Wewe ukitenda tu tendo baya, ujue huyo ndio shetani. Ukitenda jema, jema halichagui kwamba ni kwa ndugu yako, halichagui kwamba hapa nimesafiri saizi niko labda niko Majanga, kama nendinja ndiko Majanga, niko mbali, labda niko Morogoro huko, huku ndipo naishi huko, basi nisitende mema. Kokote popote pale ambapo utakapokuwepo, basi udhihirishe kwamba nina Mungu. Tenda mema tu, huyo ndio Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amina. Mimi naomba niishie hapa. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwafunga vibwebwe jamani, Mungu azidi kuwafunga mkanda, azidi kuwafariji zaidi. Amen. Amen.
Tuombe. Mungu uliye mwema, ninakuheshimu na kutukuza. Asante kwa wingi wa fadhili zako. Asante kwa ajili ya kutuhudumia. Asante kwa kila nafsi iliyosikia neno hili. Endelea Bwana kuonekana ukiliotesha. Kaendelee kustawisha juu ya mioyo yetu. Likafanyike msaada kila kitu hapo leo. Ukaendelee Bwana kutukumbusha. Katika jina Yesu nasogeza Bwana msiba huu. Endelea kuuatamia, endelea kufunika kwa damu yako Yesu. Ukiendelea kuonekana, amani yako Bwana ikasimame juu ya msiba huu. Ukiendelea Bwana kuonekana kwa wote watakaoingia na kutoka, wakauone mkono wako Mungu ukiwahudumia. Katika jina Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Baki na amani ya Bwana. Amen.
Cha kutumaini sina,
Cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana.
Sina wema,
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
dhambi zangu Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu,
Njia yangu iwe ndefu,
yeye
yeye hunipa wokovu.
Mawimbi
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
nguvu zake, Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama, salama, salama.
Ndiye mwamba,
Ndiye mwamba ni
Akiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu, sina hofu mbele zake. Kwake Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, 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 ndiye mwamba ni salama.
Bila Yesu hakuna kitu chochote. Tegemea sana Yesu.